The Senate Land Committee, under the leadership of Senator Paul Githiomi, today converged at Jomvu Kuu to listen to a land petition by the Jomvu Kuu residents against the Methodist Church of Kenya.
Leo tumekuja kusikiza ushahidi peke yake. Kamati baadaye itarudi Nairobi ikakae iweze kutathmini ule ushahidi ambao umepatikana hapa na ushahidi mwingine ambao utatafutwa, kisha baadaye watatoa uamuzi, watatuletea sisi uamuzi.
Tuko hapa kusikiza ushahidi wenu, alafu tukirudi kule Nairobi tutaandika ripoti yetu ambayo itakuwa na mapendekezo, na najua haki yenu mtaipata.
For a long time, Christians and Muslims in this area have peacefully coexisted until the onset of this land dispute. While addressing the media, Aiseli Lamek, who is the chairman Maendeleo Kijijini and also a human rights activist, explained how the Methodist Church is practicing gross misconduct and unfairness.
Shida sasa imetokezea na unyakuzi wa ardhi yetu hii na dhuluma ambayo tunafanyiwa. Mwenzangu ametangulia kunena hapa akasema kanisa liliomba mahali, the Church Mission Society waliomba mahali ya kuweka mizigo. Kitu kimoja kidogo walisahau, waliomba pia mahali pa kujenga nyumba ya walimu kututoa ujinga. Lakini wale wazee wetu sasa kwa moyo wa huruma wakawapa, si ujinga waliotolewa. Ilipokuja kuandikisha usajili wa ardhi, badala waandikishe kanisa na ndio ile pale na nyumba mpaka leo ile pale, waliandikisha ekari 151 zote kuwa ni za kanisa, mpaka wale waliowapea ile ardhi wakarudi kuwa maskota pale ndani. Hiyo ndio dhuluma ya kwanza. Naomba National Land Commission isikie hiyo.
These grievances were echoed by Abdallah Mohammed and Mwinyusu Mwidadi, who are petitioners in this dispute.
Kwa maelezo, watu wa hapa Jomvu wana miaka 700. Kwa utafiti ambao ninafanya mimi mwenyewe wa ushahidi ni miaka 400. Kwa sababu gani? Nilikwenda kufukua makaburi nikapata kaburi lililoandikwa ambayo sasa kutoka lilipozikwa huyo mtu mpaka sasa nimeenda kwa lugha ya Kiarabu. Mkitaka picha nimepiga, na mkitaka makaburi yale pale tutakwenda tutayaona. Jiwe lenyewe si jiwe lililotengenezwa kwa simiti. Jiwe ni tumbawe, kwa ambao wajua tumbawe, haya majiwe kutoka baharini. Limechongwa, lina miaka 275. Yoyote atakayekuja na karatasi ya chini ya miaka hiyo ni mvamizi.
Area ilikuwa ni sehemu yetu ya kuweka samaki, our fish landing sites ambazo ziko huku nyuma. Area ambayo ni makaburi yetu yaliyotajwa hayo, ambayo imechukuliwa kama mnavyoona, fence imewekwa hizi. Wajomvu saizi wameongezeka, population yao imeongezeka kama mnavyoona. Kwa hivyo vijana wetu hawana mahali pa kujenga, na hii ardhi Wajomvu walikuwa wanajua ni yao kwa sababu ilikuwa ni mashamba yetu, tulikuwa babu zetu walikuwa kilima. Kwa
In attendance were Methodist Church Bishops Charles Makonde, who is the President Methodist Church Kenya Coast Region Conference, and Ronald Nzai, who is a trustee member Methodist Church. The two strongly condemned the church's move to grab the residents' land.
Baada ya kupitisha, Presiding Bishop wa Methodist Church in Kenya, Dr. Stephen Kanyaru akaandika barua kwa Wajomvu na Wamazera kwamba wahusishwe vile shamba wangetaka igawanywe, na wakaelezewa, wakakubali, wakatafuta surveyor, ikaje kapimwe shamba kulingana na Wajomvu walivyokubali. Kila mkaji wa Jomvu apewe robo eka. Ajabu ni kwamba kata zile zote ambazo tuko nazo hazikufuatwa. Hivi karibuni kukawa na dhuluma ambayo si ya sawa. Watu wakaingia hapa kuvamia shamba ya Jomvu, wakaanza kujikatia vipande vipande. Polisi ikawa inatumika. Vijana wa Jomvu hawawezi kutembea Jomvu, hawana uhuru tena, hata kanisani hawaendi kwa sababu ya uoga wanaowekewa na polisi.
These remarks were echoed by Mwalimu Sadiki, who is also a petitioner in this land dispute.
Jomvu kuliwekwa church leadership kwa miaka 12, na kwa kawaida ni miaka 2 au 4, na kuweka church leadership hiyo ndio iliyokuwa inaleta haya maovu, kwa sababu imekaa hapo Kwa miaka hiyo yote mwenye kufanya iwe hivyo ni huyo anaitwa Joseph Ntombura, presiding bishop, ambaye analeta matatizo huko Nairobi. Na
The Deputy County Commissioner Patrick Chege and the Senior Assistant State Department Interior Security in one voice assured the residents that their security plea will be handled with urgency.
Kazi yao ni kuchunga watu na kuchunga mali yao. Kwa hivyo palipote palipo askari, tafadhali, askari sana sana ni kuchunga watu, na hivyo mmevyoambiwa na mwenzangu Mary Jega, hata yeye pia ni DCC mwenzangu, lakini ako headquarter. Ikiwa kuna askari mmoja anadhulumu ama wawili, hiyo maneno imepatikana na yeye atachukuliwa hatua.
Ningetaka kuwahakikishia ni kuwa kulingana na constitution yetu ile tulipitisha mwaka 2010 ni kuwa kila mtu ako na haki ya usalama.
The end of this event was to be marked by the inspection of the piece of land where the old Methodist Church stands by the Senate Land Committee. This was not possible as those with the key were nowhere to be seen, avoiding the heat and pressure that comes with this public petition. While concluding the meeting, Chairman Lands Committee Gershom Otachi assured the residents that their case is in the right hands and it will be handled accordingly.
Nina uhakika ya kwamba pamoja tutapata suluhisho. Hiyo ndiyo ningependa kuhakikishia kwamba sisi kama National Commission tutashikana mikono na wote ambao wanajaribu kuwasaidia.
Having forwarded their plea and evidence to the Senate Land Committee, Jomvu Kuu residents remain hopeful that the public petition organized by Mombasa Senator Mohamed Faki will bear positive fruits and an amicable lasting solution will be reached. Reporting for Al Shifaa TV, I am Muyonga Catherine.